Jioni mahesabu.
Eh?
Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Ndio kweli.
Sasa bana, kwenye lenzi lipo tukio lilomkuta kijana mwenzetu.
Mm.
Huyo anaitwa Baraka Melami. Huyo ana miaka 40.
Mhm.
Mkazi wa kitongoji cha Juhudi, kijiji kinaitwa Olevolosi, kata ya Kimnyaki, huko ni Arumeru, kwa Arusha.
Ah. Ndio. Arusha hiyo.
Tukio limeibua mjadala mpya mkoani humo kuhusu vitendo vya ukatili vinavyolenga wanaume ndani ya ndoa na mahusiano.
Ndio, nakubaliana na wewe mjomba.
Tukio hili bana limedhihirisha kuwa ukatili wa kijinsia hauwadhuru wanawake pekee, bali unawagusa pia wanaume ambao mara nyingi hawatoi taarifa kutokana na unyanyapaa wa hofu na kudharauliwa. Juzi ilikuwa ni siku ya wanaume, niliona kwenye EATV saa 1 pale wanaume wanaopigwa wakizungumza.
Juzi. Ndio. Kuna jamaa na chama chao.
Kuna watu walichukulia kama utani, lakini kuna hisia nyingi sana za wanaume hazitoki kuhusu unyanyasaji.
Ni kweli, yani unajua mtu anajiuliza anaanzaje kuja mbele ya umati, yani ya jamii kuzungumza kwamba bwana mimi napitia unyanyasaji kwa mke wangu. Ndio kitu ambacho kimekuwa kigumu, lakini pia hata namna ya kusimuliana. Unajua tulivyo hapa watatu, mjomba wewe una mke na watoto juu na mimi vivyo mchungu. Tukikaa sasa, unajua bwana wazee wenzangu, mwenzenu mke wangu ananipiga, inakuwa kidogo yani kuna ile namna uwasilishaji unakuwa na ndio maana wanaume wengi sana wanachoona ni nini ni kukaa kimya hata kama anapitia mkongoto pale nyumbani.
Uwasilishaji unakuwa mgumu, kunyamaza,
Lakini unyanyasaji ulio kwa aina nyingi, sio kupigwa tu.
saikolojia.
Saikolojia. Wengine unaweza kuona rudi zako pale nyumbani.
Tena sasa hizi maeneo ambayo wanaume kidogo kiuchumi hajasimama, mwanamke akaamua kunyanyasa kwa maneno, unaweza ukajinyonga mchungu.
Ala kunyanyasa ase. We nini wewe?
Maneno anaweza kulinganisha na wenzako mtaani ambao wamejipata.
Wewe una nini? Na hiyo ndio mbaya sasa.
Ya mwenzako mchungu ana gari sasa hivi,
Maneno na
Mwangalie.
amejenga mwenzako mchungu nyumba 5, wewe
Nyumba 5. Hauna kitu. Unatuletea sura yako tu.
ukitaka kumuua mwanaume, yani mwanamke akitaka kumuua mwanaume, blaza ni maneno.
Maneno. Sasa kwenye hili ambalo nalizungumza, mtuhumiwa anaitwa Anna Melami, ni mke wa huyu bwana aliye anaitwa Baraka Melami.
Huyu bwana ambaye ndio imeondoka.
Sasa hili ni tukio la mke kukata sehemu ya siri au tuseme uume wa mume wake.
Hey.
Ndio maana nilisema tukio fulani la kufikirisha hivi.
Mchungu sasa unahuzunika nini?
Na amebaki hai mwanaume.
Mbona jamaa yuko hai lakini mke ameondoka.
Yuko hai, yuko hospitalini, amekata.
Hey.
Na sasa itakuwaje?
Itakuwaje nini? Umefika umeanza kujiuliza maswali ya mwisho kabisa. Nazungumzia mgonjwa.
Yaani maisha
Sasa maisha yatakuwaje baada ya hiyo?
Ngoja kwanza. Yaani mbona swali gumu sana.
Sasa itakuwaje? Amewaza vitu vya ajabu sana.
Yaani jamaa, hebu acha hayo mambo. Sisi tunazungumzia unyanyasaji.
Baraka amethibitisha kuwa tukio hilo lilitokea wakati akiwa amelala na alishtuka akihisi maumivu makali.
Ehe.
Aliokolewa na majirani baada ya kupiga kelele za kuomba msaada, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha na mashuhuda wamethibitisha kwamba polisi waliwasili na kumchukua Anna kwa uchunguzi.
Mjomba, kabla hujamcheza huyo jamaa, kuna picha nyingi sana zinakuja kichwani kwamba jamaa alilala vipi yani. Kwamba au
Nilimwona wakati anasimulia, anasema siku hiyo mke alionyesha mahaba mazito sana.
Bana.
Unajua nyumbani sisi ambao kidogo tumeoa au nini, siku mke akiamua akuliwaze vizuri, unasahau kabisa kwamba unahitaji kulinda pia uhai wako, unajiachia.
Kuonyesha yani.
Sasa Bwana Baraka alijiachia, yule mke alikuwa na kitu cha kukata.
Sio kama nimetenda kosa. Mjomba, umesikia?
alikuwa kama anamzubaisha.
Umetumia kauli nzuri, alimzubaisha.
Nisikilize mjomba. Kama mnajuana vizuri kwenye ndoa.
Unazubaishwa kwanza wewe, sikiliza.
Ngoja nikwambie, kama sisi ambao tumekaa nani muda mrefu yani wale wa hivi. Unamjua mke wako kila unaporudi nyumbani.
Unaona mabadiliko ghafla.
Yani unamjua. Kwa hiyo ukikuta siku yako hivi, wewe mwenyewe unaanza kujishtukia.
Anza
Yani sawa sawa mama kwa mtoto. Unajua mtoto anajua. Mama kwanza anajua kwamba mwanangu huwa yuko hivi. Kitokea siku mtoto anaosha vyombo, anafanya nini, anajua hapa leo kuna kitu.
kuna kitu.
Ndio hiyo sasa.
Sasa Bwana Baraka huyu hapa akisimulia yaliyomtokea wakati huo mpaka ambapo alijikuta kwenye maumivu hayo makali ambayo kwa kweli hayasimuliki.
Watu waka
Nililala na mke wangu bila shida yoyote, hatuna vita naye. Sasa tukajifunika kwenye blanketi.
Usiku muda saa 7 akaanza kunitomaza, akashikashika, ilivyosimama akaishika kisu akaikatia chini yote. Nikawa nalia, watu akaja akanisaidia, ndio akanisaidia akaniokoa akanileta hadi hospitalini. Alikata yote chini na akatupa kwenye ufunguni. Yeye akaendelea kuninyonga hapo kitandani. Hamna ugomvi wote, hakuna shida yote, tunafanya kazi ya kuuza hapo dukani, hakuna mtu anayemlalamikia mwingine. Tukalala wawili vizuri, hakuna mtu mwenye shida. Ndio sasa akaja akanikata. Kwa hili swala la kujifunza ni kila mtu akae ndani na aombe Mungu, kwa sababu unaweza ukalala na mke wako lakini haujui alichojipanga au huwezi jua kwamba umejipanga nini kwa kumfanyia mke wako. Lakini mimi sikuwa nadhifu na mke wangu. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni watu kupata nuru na ufahamu tu wa kuishi na wake zao, lakini Mungu alinde akiwa analala kitandani, kwa sababu hakuna mtu anayejua hisia ya mtu.
Hawakuwa na ugomvi.
Hawakuwa na shida yoyote.
Sababu swali langu mimi la kwanza nilikuwa najiuliza kwa wana ugomvi gani? Yeye amethibitisha hawakuwa na ugomvi. Sasa ilikuwaje?
Na kwambia wanauza tu duka vizuri, maisha yako sawa, wanaendelea tu. Lakini katika hali ambayo haielezeki, usiku wa saa 7
Anasema alianza kabisa, yani kama ni zoezi fulani jema linafuata.
taratibu kabisa, ili
Sasa
jomba, mimi kinachokuja, hebu tuwaombee wake zetu.
mimi nawaza itakuwaje sasa.
Au ni afya ya akili.
Au labda usiku kidogo alipata msongo, au kuna tukio alilikumbuka labda.
Sasa kwa nini msongo uhamie huko? Yaani msongo kitu cha kwanza kiwaza kukata ni hicho.
Unajua kuna watu wengine unajua kuna
Angemkata sehemu nyingine yoyote mjomba.
Hata angempiga.
sehemu
Sikiliza, angemkata sehemu nyingine yoyote.
kaka, kuna sehemu imeandikwa, kuna sehemu sikwambii wapi. Kama unaona jicho ndio linakukosesha, si unanielewa vizuri? Fanya nini? Na ulitupe.
Ling'oe.
Kama ni sikio, unaposikia ndo unaona umeelewa vizuri?
Sasa ngoja nikujibu katika hiyo sehemu ambayo imeandikwa. Hivi unajua maana tafsiri ya ndoa?
Tafsiri ndoa si nani?
Ndoa sio ubwabwa.
Ndoa sio msosi, ndoa ni jambo lile kwa mujibu wa nani sheria.
Wala sio sherehe. Sasa hapo kuna nini?
Labda
Eti mjomba, hapo kuna nini mzee?
ukisikia tufunge macho tuombe. Nahitaji maombi kwa wake zetu.
Sasa hii imemsababishia Baraka amepata majeraha makubwa ya kimwili na anapokea matibabu, lakini pia anahitaji msaada wa kisaikolojia kutokana na mshtuko aliopata, ambapo jamii pia yenyewe imeingia hofu na mshtuko, ikionyesha namna vitendo vya ukatili katika ndoa vinavyoendelea kushamiri kimya kimya.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu hii pia sababu haijulikani, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, polisi wa wilaya ya Arumeru wanamshikilia huyo Ana kwa uchunguzi zaidi na kufungua jalada la ukatili wa kijinsia na jaribio la, kwa sababu ni ukatili wa kijinsia, jaribio la kuua.
Ndio. Hiyo nataka kuua hiyo.
Jaribio la kuua hilo.
Kata nani tena vipi bwana? Sema mjomba, nimewaza biashara. Katika hili kuna wazo limekuja. Tuna zile za kufunga na kufuli kabisa zile. Ukiona nyumbani akieleweki hivi, tufanye namna tuna
Lakini unajua ukiwaza hii ni kitu ambacho huwezi kukiwaza kwamba mke atafikiria hicho.
za kufunga na kufuli. Asi ndio nimesema.
Yaani kwamba nikigombana na mke wangu atafikiria kuchukua kisu. Sasa anaweza kuchukua kisu labda nikate mkono, kweli atakimbilia kitu, atanivizia usiku, sababu hiyo amemvizia. Wamelala vizuri anacheka. Anasema ngoja asinzie kidogo.
Unasemaje mjomba? Inafika sehemu sasa ukigombana na mwenza.
Niondoke nayo. Hawa alitumwa na mganga labda kailete.
Sasa hayo yote
Atafanikiwa kwenye maisha.
gani?
Sasa kwa maelezo ya usicheke mchungu, kwa maelezo ya Baraka,
Mchungu.
juhudi za mke wake zilikuwa kuhakikisha kwamba anaipata kwa uhakika ikiwa iko yote yani.
Kwa uhakika ikiwa iko vizuri. Mchungu vipi? Yaani waliokuwa kwenye ndoa hapa tunaelewana vizuri. Kuna wakati unajua ndoa mnagombana.
Aipate yote.
Yaani kwa uhakika. Sasa ndio alitumwa yote, yani kwa
Na ikiwa ime
Ila maswali ni mengi mjomba.
uhakika. Maswali ni mengi sana. Mengi mno.
Pole sana bwana jamaa yetu bwana kwa ambacho kimekukuta. Pole mno.
Mwenyekiti pia naye alizungumza eh?
Lakini mwenyekiti amezungumza, anasemaje?
Mwenyekiti alizungumza, huyo hapa tumsikilize.
Sijawahi kusikia babangu. Sijawahi. Hapana. Doi. Ayelo tukula yake hatujawahi kusikia kabisa. Sisi sasa kusema kweli kwa sababu sisi kabila yetu hata la Kimasai. Kishika hata mwanaume hivi shingo hivi ni kosa. Ni kosa.
Mwanaume akupige lakini usishike nini?
Naitwa Jonas Lengten Kisite, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Juhudi, kijiji cha Olevolos, kata ya Kimnyak. Ilifika saa 8:32 nikapigiwa simu kwamba kuna mtu ambaye amefanyiwa ukatili. Kweli ilifika hiyo saa 8 hiyo nikaamka, ikabidi nikimbie hospitalini, maana jamaa alishakimbizwa hospitalini. Nilivyoenda hospitalini nikakuta kule ameshafanyiwa ukatili, sehemu zake za siri zimeshaondolewa. Kwa kweli kwa historia, maana na mimi nimejaribu kuongea na wazee wakubwa, kitu kama hicho haijawahi kutokea katika kata hii, haijawahi kutokea. Imekatwa kota, yani imeondolewa yote.
Amefanya kama mtu ambaye unaenda kumpa mapenzi. Ikisha kwenda kitandani, akamwambia haya, mke wangu amekuja, akapambasa akapambasa. Saa ya mwisho akageuka tu kidogo, akakalia kifuani kabla mwanaume jaamuka kulala naye. Ikishaamuka kukalia kifuani, mmoja tu akakata chwa, ijakata mara mbili. Kijana akalia, meweka redio sana, sauti ya redio sana, mpaka ile mtoto wangu akasikia ile mali yangu ya mara ya kwanza, akakimbia mpaka hapa.
Wewe unaonekana mama mkwe sasa wewe. Yaani mama mwenye mtoto wa kiume.
Mama mwenye mtoto wa kiume.
Na umesikia lakini. Afu unajua isha kutokea ile nyingine pia. Yeah, design hii.
Sio tukio la kwanza ile, sio tukio la kwanza ile.
Sio mara kwanza kama unakumbuka kunipa story ya namna hii.
Kutokea tena. Kutokea tena. Tukazungumza hapa.
Wanaume unajua wapitia sana hizi mambo. Sisi
Kuna mwingine alimng'ata ulimi.
Aya.
Kwamba njoo nikubusu.
Yaani na wenyewe walikuwa wamegombana.
Alikuwa amegombana afu baadaye kama wakapatana.
Wakapatana.
Kwa hiyo mke katika mahaba mahaba akamwambia njoo nikupe busu.
Njongu bana.
Jamaa si ikajua mahaba amerudi, nikampa ulimi, akaungofoa.
Ai.
Akautema pembeni.
Puh. Tayari mtu ana.
Sasa changamoto inayokuja ni kwamba tutajuaje kwamba tushapatana?
Sema kuna misemo huwa inazungumza
Baada ya ugomvi unajua kwamba tushapatana, sasa akili imerudi, tuendelee na maisha. Nijiachie tena.
Yaani hiyo ulimi yaani imenigusa.
na kuna wengine unajua sehemu ya ulimi. Yaani sehemu ya yani baadhi ya watu huwa wanaamini kwenye ndoa mkigombana ili kweli mjue mmepatana. Kuna vitu vikifanyika mnajua mmepatana. Unajua mke wangu sasa hapa hapa kweli hana kinyongo.
Ana kinyongo.
Kwa hiyo inawezekana kama hiyo ulimi uliosema hiyo au kama hizi labda kuna sehemu watu kidogo mlikorofishana hivi. Bwana kweli umenisamehe.
Mimi ndio maana mimi nikigombana na mwenzangu, hata tukipatana nakuwa na timing kwanza.
Tafuta pakula.
Yaani siku mbili tatu za timing.
Akishika shoot nini nini nini.
We.
Unajiangalia.
Siku mbili tatu za timing, usijiachie sana yani.
Au sijiachie sasa. Kwa namna hiyo.
Hawaaminiki wale.
Sema nategemea bwana na mke ambaye uko naye amekupenda namna gani bwana.
Ndio nimesema yani sasa changamoto ya mambo ni kila mtu sana ana akili yake.
Ila wakati mwingine tuseme tu nategemea. Unaweza kushangaa mtu uko vizuri kabisa na kila kitu. Lakini wanasema wakati mwingine anaposimama shetani unaweza kufanya kitu kibaya wewe mwenyewe baadaye ukawa unajiuliza.
Sasa hili limetukumbusha kuhusiana na ukatili dhidi ya wanaume ambao ripoti za Wizara ya Afya na Dawati la Jinsia zimewahi kuonyesha kuwa asilimia 13 hadi 20 ya wanaume Tanzania wamewahi kukumbana na aina fulani ya ukatili wa kimwili kwenye mahusiano, ingawa wengi hawatoi taarifa. Kiwango cha wanaume kuripoti ukatili ni chini ya asilimia 5 kutokana na aibu na hofu ya kukejeliwa. Hili limeripotiwa kwa sababu ni tukio la wazi ambalo limeleta maumivu.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanafinywa usiku, wanapigwa vizuri tu, wanatoka na
Ndio.
Wanasemwa.
wanaamka na wanasemwa, wanaamka na nundu usoni asubuhi, lakini wanasingizia nilianguka, wanaelekea kwenye majukumu yao.
Huyo Mama Gwajima anasemaje? Mama Gwajima.
Naibu inabidi tumcheke.
Sio kumcheki tu. Mama Gwajima unajua huwa posti hata kwenye Insta kule nini.
Ataiweka, ataweka. Taangalia kama ameligusia.
Vipi mama? Umesikia huko?
Ndo anaingia ingia ofisini, najua mwanzo mwanzo.
Ndio anaingia saizi.
Mambo mengi yametokea hapa.
Na watu wengi huwa wanamtag sana kwenye vitu mbalimbali. Watu vipi bwana kuna
Wataalamu wa afya ya akili pia na wenyewe wanasema masuala ya mahusiano, migogoro ya kimahusiano inapopuuzwa inaweza kuzaa vitendo vya hatari kama hivi. Unajua hii ni moja ya matokeo ya kuchukulia vitu fresh. Poa.
Ndio, poa poa tu ile.
Kwamba nimegombana naye afu tumepatana dakika mbili anasema ishaisha.
Iko vizuri bwana.
Iko vizuri tu. Mmeelewanaje? Tushamalizana bwana, mwenzangu huyu fresh tu. Wewe mwenzako amekaa nalo. Akiyakusanya mengi mengi anakasirika, anasema sasa hapa chanzo nimegundua ni kile kidude.
Anakusubiria. Ngoja mimi nitadili nacho.
Yaani niondoke nacho. Nitadili nacho.
Kindo kinamhangaisha atulie.
Ndio kinamhangaisha kile.
Sema kweli hayo huwa yanatokea, hata hilo ulosema mjomba. Ushakutana na mtu mpaka anatamani kumwombea mwenzie apate ulemavu fulani ili mradi tu Sasa mama mpaka anasimulia yani ilifika sehemu ibidi nimwombee mume wangu hivi na hivi, kaambia hutaki kufanya hivyo, ngoja tusuluhishe haya mambo.
Kweli nishai kuona. Fika mbali huko jamani.
Ukishafika eneo hilo kwamba unataka yani mumeo sasa afike mahali asiweze tena, maombi unafanya wewe, sasa unafika mbali. Sisi wazee wa kusuluhisha haya mambo tunakutana sana na hizo vitu. Unajua nimefanya elimu ya ndoa hii muda mrefu sana, vipindi fulani vya ndoa hii muda mrefu sana. Kwa najua hizi mambo huwa zipo. Nilikuwa napokea story na simulizi mjomba mpaka anasema hii mambo iko hapa.
Chumbani kuna vitu vingi mjomba.
Kuta. Naficha vitu vingi sana.
Chumbani kuna vitu vingi sana.
Lakini kimsingi wanaume tuseme, kwa sababu ni masuala ya unyanyasaji ambayo yanazungumzwa. Tunapokutana vitu kama hivyo tuseme.
Tuache, unajua wataalamu wa saikolojia wanasema sisi wanaume tuna hofu ya kwamba tunaonekana wanyonge tukianza kuzungumza mambo tunaofanyiwa au mambo wanaume wanaofanyiwa.
Naonekanaje?
Ndio maana sio ukienda kwenye dawati la jinsia unakuta kesi nyingi amezileta mwanamke.
Ndio.
Wanaume wachache wanaenda. Lakini yani tunaamini jinsia ni mwanamke. Lakini shida za jinsia ni maana yake hata wewe mwanaume ukinyanyaswa nenda. Kwa sababu huwezi kukaa wiki nzima, mwezi mzima, mwaka, mke kila siku anakusema tu.
Kuna madawati ya jinsia.
Wewe umetulia.
Wewe umetulia tu, kwa sababu wewe ukimpiga unaonekana wewe ndio tatizo. Lakini unaamua kunyamaza kwa maana unaumia.
Alafu sasa na mbaya zaidi unakuta ili mwanaume aseme, uta labda sikio kwenye kesi ndio asema hey, mwenyewe siku ile alinifanyia hivi.
Mwenyewe siku ile alinifanyia hivi, lakini hajawahi kuripoti yeye wa kwanza.
Uliripoti taarifa?
Maumivu ya kihisia yanakuwa ni makubwa zaidi.
Makubwa makubwa sana.
Au ulisema kama huwa unafinywa? Njoo usema bwana hapa huwa anapigwa sana na nani na sufuria kwa hatari.
Au unanyimwa.
Yote hayo. Yote hayo.
Tena hilo unaweza kwenda hadi mahakamani kwa mujibu wa sheria. Unaweza kwenda zako mahakamani kaambia bwana mimi
Mke wangu mwezi wa
Anipi.
mke wa tatu, mwezi wa tatu iko hivi na hivi na hivi.
au wiki ya pili. Unaenda wapi?
Anasema
Unaenda wapi? Kwa makini wataondoka nayo. Dakika ni 53 baada ya saa 12 kamili. Tukirudi itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya habari za biashara na the interview pia itakuwepo hapa. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66. Asante kwa wale ambao mnatuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona Seti Boy Andea anasema mapema tu nipo macho na Super Breakfast ya EastAfricaRadio, niko Lugete Bukoba uko vijijini. Kwema hapo studio, hapa ni kwema ndugu yangu. Asante pia Arnold Shirima anasema teknolojia inabadilika kila siku. Lakini pia asante Juma Semindo anasema hivi shida nini huwa sawa. Asante Juma Semindu pia kwa mchango wako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tukirudi itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya habari za biashara, lakini pia tutakuja hapo kwa ajili ya the interview na mengine mengi ambayo tumekuandalia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kwa niaba ya wote tunaosikika hapa,